Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Atlas Media TV, karibu kwa mara nyingine tukuletea habari ambazo ni za uhakika. Kama jinsi unavyoona mazingira, niko kwenye boda ya Uvira. Nikujuze tu ya kwamba sababu ya Atlas Media TV kuja hapa ni kwa sababu habari iliyopo ni ya kuridhisha kusema kwamba test COVID imetolewa kwa boda ya Burundi. Kumbuka kwamba toka coronavirus iliingia kwenye boda ya Burundi, testi hii ilianzishwa kwa dola 100, ikashuka ikashushwa mpaka kwa dola 30 hadi kuja kushuka kwa dola 5, kitu ambacho kilisababisha watu wengi washindwe kuvuka na wafanyabiashara wadogo wadogo walishindwa kufanya mambo yao. Lakini toka testi hiyo ya COVID ilitolewa, sasa hivi kuvuka Burundi au mtu wa Burundi kuvuka kuingia DRC kwenye maeneo ya Uvira ni free. Ni kitu ambacho kinawafanya watu wengi kuvuka na wafanyabiashara wale wadogo wadogo wapate nafasi ya kufanya kazi zao kwa uhakika. Kitu ambacho kipo, tulijitahidi kufanya mahojiano na kuongea na mkurugenzi wa boda ya upande wa DRC. Alituambia kwamba ni jambo ambalo linaridhisha sana na kuonesha kwamba kuna mahusiano mazuri kati ya nchi mbili, DRC na Burundi. Na mwanzo kabla testi COVID ilikuwa bado haijatolewa, walikuwa wanapokea watu idadi ya 200, 150, lakini kuanzia testi hiyo itolewe sasa hivi wanakuwa wanapokea watu zaidi ya maelfu. Hicho ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba ushirika wa kati ya nchi mbili utakuwa ni mzuri na vitu vitendeka kwa kawaida, hususan kwa watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo mengi na zaidi, acha nitakusogezea mahojiano ambayo tutayapata kufanya na watu ambao wanafanya biashara kutoa Burundi kuingiza DRC kwenye mji wetu wa Uvira, watu kutoka Uvira kuingia Burundi na wasafiri ambao wanavuka kupitia hapa boda. Kwa hiyo karibu tena. Kama jinsi nilivyokuambia mtazamaji, niko kwenye boda na umeona watu wako kwenye movement mbalimbali. Huyu baba ambaye niko naye hapa ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya biashara, wanakwenda kurangua vinywaji nje ya nchi Burundi, wanaleta DRC, si ndio?
Ndiyo mtangazaji.
Hebu niambie, kabla test ya COVID ile dola 5 ambayo ilikwama hapa kwenye boda ya Burundi haijatolewa, wewe biashara yako ilikuwa inaendekaje?
Biashara mtangazaji, havikuwa vinaendeka juu tulikuwa tunatatizwa sana juu ya faida. Ulikuwa ukiingia kule mpaka kwanza ulipe dola 5 hapa kwetu Kongo, ulipe na ingine dola 5 kule Burundi, na kinapita kinanyatisa kabisa. Kuna kazi ya kutembea juu ya ile COVID kabisa 19, bwana mtangazaji.
Na toka walivyoiondoa, mimi maana naona kwa upande wako una nini cha kuongea?
Gisi waliondoa kabisa ni raha, lakini Burundi ndio anatutatiza bwana mtangazaji.
Kivipi?
Burundi anatutatiza, usilete mzigo Burundi. Ukishaleta mzigo manake anapita na unyang'anya na ubeba. Lakini kwa COVID tunafurahia kabisa juu hakuna tena COVID. Lakini ukishaleta biashara ukishaleta maji, ulete Aquavie, wale ulete ile Fanta, manake kila kitu chochote kinaanza nunua kabisa msoko, hakuna gisi utapita nacho hapa gisi kupartia Burundi hawaitiki.
Lakini hivyo vitu vilikuwa kabla ya COVID ipo au ni hapa imetolewa?
Ni hapa tu juu imetolewa, wako na vishirani juu hawaingizi tena hela juu ya COVID. Sasa wanaona wakongomani wanaingia wa mingi sana Burundi, juu wanasema tunaenda wapandishia biashara yao kule bei, na ndio maana wanatatiza bwana mtangazaji.
Licha ya kwamba wanawanyang'anya vitu ambavyo mnavirangua, hususan wewe kazi yako, wewe ni mfanyabiashara wa vinywaji.
Ndiyo.
Unasema ninyi mna matatizo mkirangua vitu huko, sometimes pale kwenye upande wa Burundi wanawanyang'anya, lakini mpaka sasa hivi tena bado unavuka.
Ndiyo.
Itakuwaje kwa upande wa pili?
Bwana mtangazaji, unaona kama mfanyabiashara hachokaki, unaweza enda tena juzi wakakunyang'anya unalipia, lakini unaomba mkubigomboa, unaomba tena, unabidi tena urudie tena ile mkurudia tena, unajikaza tu juu unaona sisi ni walemavu, hakuna gisa, hautaikaa chini ushinde kwa nalomba lomba, bora tu nashurudisha na ile juu. Sisi ni wachuruzi wadogo wadogo, hatuwezi shinda tuko tunalomba, na ndio vile bwana mtangazaji.
Kipi ambacho unacho cha kuambia serikali yetu kufuatana na hali ya unyanyasaji ambao mnaipata ninyi wafanyabiashara wadogo wadogo?
Serikali ya kwetu sijui gisi naweza iambia.
Kipi ambacho nakiomba kifanyike ili mjisikie mko huru mnapokuwa mnafanya biashara kutoa nje ya nchi jirani na kuviingiza nchini kwetu?
Sasa tunaweza omba serikali itusaidie juu wewe wenyewe Barundi wanaitika wa ndugu zao Warundi waingize vitu huku, lakini sisi Wakongomani tukishaenda rangua yeye hawezi itika sisi tutoe vitu kule kwao tulete huku. Sasa serikali hatui kama inaweza tusaidia, waongee na ndugu zetu wale Warundi, waangalie gisi wanaweza tusaidia juu tuwe gisi tulikuwa zamani. Zamani Mrundi alikuwa anatoka Burundi anaingia Kongo bila kulipa, na sisi pia Wakongomani tunaenda Burundi na tunaleta tena biashara bila kulipa. Tunaweza penda serikali kabisa itusaidie, waongee ile kunyanyasa Wakongomani juu tunaenda rangua vitu kule kwao, wanapenda mpaka wavinyang'anye usikie vitu, na ile natuombesha kabisa watu Hatutumiki kama kawaida, bwana mtangazaji.
Na hiyo kunyang'anywa biashara yenu, wanataka nini? Wanahitaji mlipe kidogo au hawataki tu mfanye biashara?
Hawataki mkongomani, mtangazaji, mwaende nunua vitu kule kwao alete huku Kongo.
Pole sana na shukrani.
Ndiyo mtangazaji, mimi ni Nampongo tulina bitu Dedekie, bwana mtangazaji.
Ah, hongera sana na kazi njema.
Asante, asante mtangazaji.
Bado tunaendelea, tuko kwenye boda. Huyu ni mfanyabiashara kana kama jinsi umeona ni mlemavu. Walemavu hapa nyumbani kwenu Uva wengi wanapenda kufanya biashara kwenda kurangua vinywaji Burundi na kuvileta. Matatizo ambayo wanapitia sasa hivi ni hayo ambayo umeyasikia hapo, wamejieleza. Tutapata nafasi na kuongea na watu wengine ili tupate kujua hali halisi ikoje toka test ya COVID ilivyotolewa pale kwenye boda ya Bujumbura. Hapa niko kati ya vijana wawili, ukiwaona ni watu ambao wamekaa wametulia, wapo kwenye boda, lakini nao wanafanya biashara na kazi ambao wanaifanya ni uvunjaji wa pesa. Kwa hiyo tunataka tujue nao kwa upande wao wanaipokeleaje hii hali toka walivyotoa ile test COVID ya pale boda ya Burundi na biashara zao za uvunjaji wa pesa inaendekaje. Hebu kwanza jitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Kabea Raisi.
Kabea Raisi, wewe naona hapa wewe ni mmoja kati ya wavunja pesa, si ndio?
Ndiyo.
Una kipi cha kutuambia toka walivyoleta COVID ilivyoingia, mlikuwa hapa mnafanya kazi ya kuvunja pesa na mpaka sasa hivi boda zote mbili zinakuwa huru. Kipi ambacho unaona kama vile kuna utofauti gani?
Kuna utofauti tangia wanatowea hii COVID-19 ile dala 5 hivi panakuwa movement kabisa. Panakuwa movement, hali inakuwa inaendeka vizuri par rapport ya zamani. Ile wakati ilikuwa ku $30 batu walikuwa wanavuka sana, wakati yenye walitia kudala 5 watu walikuwa wanavuka sana kama hivi, lakini hivi tunakuwa tunaona afadhali watu wanaanza kuvuka sana. Ndio habari ile.
Hebu tuambie kabla hawajatoa ile dola 5, tuzungumzie kuhusu hii dola 5 kwa sababu ndio ilichukua muda sana. Ninyi kwa upande wenu biashara yenu ilikuwa inaendekaje?
Hapi hatukuwa tunatumika vizuri, lakini kwa hii panapita in semaine tunaona afadhali kadogo, biashara inaanza kuwa vinatoka polepole par rapport ya ile wakati ilikuwa $5.
Kwa upande wako wewe kama vile mfanyabiashara mvunja pesa, wewe hapa kwenye maeneo ya boda zote mbili, kipi ambacho unacho cha kuambia watazamaji ambao kidogo wako mbali kidogo na mji wetu wa Uvira na hawajajua hizi taarifa, huenda wanazisikia tu lakini hawajashuhudia, una ujumbe gani wa kuambia?
Ndio. Yenyewe nilikuwa napenda niwaambie wenyewe wako mbali na hapa kwenye boda yetu hapa sehemu ya hapa Uvira, tunawakaribisha kwanza hivi, wasibakie wanasikiliza ile maneno ya uongo, oh, ile dala 5 ikingaliki hamna. Mwenyewe iko na besoin ya kuvuka Burundi, vraiment wako huru kabisa, na wenyewe walipita ile siku kwa dala 5. Sasa walileta pale kusema bafungule mpaka ya kutoa hiyo dolari 5, walipita wanaanza kamata kuwarudishia zile pesa zao, yaani hivi kumpaka pako free kabisa, wajisikie uhuru na tunawakaribisha tena.
Asante sana. Hebu kwa upande wa pili nizungumze na kaka yangu. Wewe kama wewe, kipi ambacho unaweza kutuambia kufuatana na kazi yenu ya kuvunja pesa na ni furaha gani ulionayo toka walivyotoa ile COVID pale kwenye boda ya Burundi?
Hivi sisi tunatumika sawa, juu tunapata kidogo kidogo na bakomesa kidogo kidogo wanapita. Tunashukuru kabisa juu walitoa ngambo yote ni sawa.
Hebu niambie toka COVID ilivyoingia, najua sasa hivi tunaelekea kama katika miaka 3 na kuona na zaidi. Wewe ulikuwa hapa tu bado unafanya kazi ya kuvunja pesa?
Nilikuwa niko hapa lakini sikuwa napata wakilia
Hebu niambie ni changamoto gani ambazo mlizozipitia hapo?
za mingi sana, magumu kwanza, mtai ulipunguka, mtai uliisha. Magumu ilikuwa ni mengi sana, kwa kutaja tu.
Kwa sasa hivi tunaweza tukasema kama vile mna to inakuwa mngapi? Tuseme mfano mtu kama vile ana dola 10 kwa Marundi mnampa ngapi?
Tunampa 34,000.
Kwa sasa biashara inaenda vizuri.
Safi kabisa.
Mtazamaji wa Atlas Media TV, kama jinsi nilivyokuambia niko kwenye boda. Nadhani ulishasikia mahojiano kati ya mimi na umoja wa mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye alikuwa ni mlemavu, na hawa vijana ni watu ambao wako hapa muda mrefu wanafanya kazi ya kuvunja pesa. Kwa hiyo wanasema kwamba toka boda zilivyokuwa huru na kutoa ile dola 5 ambayo ilikuwa imekwama sana na kubana kwenye boda ya Burundi, biashara yao inakuwa vizuri na ni kitu ambacho kinawaridhisha sana. Wakuu viongozi, unaweza kuwaambia nini wewe kama Mkongomani, wakuu viongozi wetu, rais wetu, sijui wabunge wetu, na nini cha kuwaambia?
Mimi nawashukuru tu sana juu ya kutoa hii test ya COVID, juu watu wanakuwa wanapata nani kidogo kidogo, ni safi kabisa, alifaa vizuri sana.
Asante sana. Kazi.
Jana sasa tulikuta wanatosha ile $5 tukashukuru.
Kwa hiyo ulikuwa unatokea Burundi, ulikuwa unatokea wapi?
Mimi jana nilikuwa natokea Mkongo.
Mkongo?
Hey.
Kwa nyumbani kwako ni wapi?
Gahorohoro.
Kaororo.
Eh.
Unatoka Kaororo unakuja kuuzishia hapa.
Aye, njo avenue yetu isu unaona?
Ah, Kaororo ndio ni upande.
Eh, njo hapa.
Lakini biashara yako unairangulia Bujumbura.
Bujumbura. Na kuko sasa mimi naenda Bukavu.
Ah, okay.
Eh.
Kwa hiyo kile ulikuwa ukienda kurangua unapaswa kulipa ile dolari 5 ile COVID.
Tano, tulikuwa tunailipa.
Sasa jana sasa ulie.
Mie nilikuwa nalipa, hakuna siku sipita yangu kwa vile vya magendo. Nalipaka ile $5, tulipa ile 15, tulipaka ile 30. Wenzetu walipa, lakini mie nilipaka kwa ile 15 15 na kudise dise na ku 5 5
Sasa mama, wewe ulilipaga kwa ile kenze ukalipa kudisi mpaka ukaingia kusenke na leo wanaitoa.
dise 5.
Wewe unaweza kutuambia pako tofauti gani?
Tunashukuru, tunashukuru wazazi wote wanapiga mikono.
Maanake hivi ukitaka kwenda kurangua Burundi wewe ni sepejele yako tu.
Tulishakuwa huru na tulikuwa tunabakia pale, unalamuka 6 tunatoka pale saa 8.
Nasikia palikuwa shida sana, ni Kongo au Burundi?
Burundi
Na tatizo ilikuwa ni nini sasa?
juu ya ile kupima COVID hapo.
Batu wanatonda kwanza.
Banatonda na banakwambia ukipenda urudie. Tunasema mingi ni nini? Banasema tuite Bakongomani. Ukijisikia ukuyo, ukijisikia ikali.
Mama, hii biashara yako yote gisi kwa hapa inaweza kuwa inabeba mtaji wa ngapi?
Ah, kuna taji kidogo tu $50.
Ah, senga dolari. Lakini una miaka mingapi unafanya hii kazi?
Ndio nanikomalisha watu.
Kabisa, yani nakusaidia, ni kazi nzuri ambayo nakulelea wewe pamoja na familia yako.
Na nisomesha niko na mume 8
Una mume lakini na watoto wangapi? Banalelewa wote kufanya hii kazi.
na wanapata madiploma.
Tumshukuru Mungu kweli. Kumbe wewe ni mama kabisa, eh? Na hivi sasa hii biashara yako, mtu kwa mfano akisema eti naye anataka kujiunga kuja kufanya hii kazi, unaweza kumshauri aingie au aache?
Karibu.
Huyu ni mama ambaye anafanya biashara kama jinsi unaona, na mimi hapa nimeshavaa kofia, kuna mashokse. Niseme tu kwamba unaweza kuwa umevuka unatoka unasema da, jua limenipiga, acha kwanza nimuone mama nani tena.
Mama Ombeni.
Acha kwanza nimuone mama Ombeni hapa nije kununua hata na kofia, inaweza kanisaidia kwa njia ya jua. Anasema yeye alipitia kipindi kigumu, kipindi kile COVID ilikuwa kwa dola 30, dola 15, ikiingia mpaka dola 10 mpaka dola 5, na hivyo ametoa. Alijaribu kupambana nayo mpaka sasa hivi biashara yake inaenda vizuri, si ndio mama?
Tunashukuru.
Kwa hiyo wakuu viongozi wetu na serikali yetu kwa ujumla na serikali ya Burundi kwa kuchukua maamuzi ya kutoa dola 5 ili watu wapate kufanya biashara yao kwa amani na usalama, unawaambia nini?
Tunashukuru sana.
Asante sana mama. Naam, mpenzi wa Atlas Media TV, ni kujuze tu kwamba kila lenye mwanzo huwa alikosi mwisho. Kwa siku ya leo tumekomea hapa. Najua ulifuata hii video mwanzo mpaka mwisho na umeshagundua kwamba kwenye mji wetu wa Uvira na ile COVID ambayo ilikuwa inabana sana kwenye boda ya Burundi imetolewa, kitu ambacho kimesababisha wafanyabiashara wajisikie wako huru, wavunjaji wa pesa wajisikie wako huru, licha kwamba matatizo yakosi, lakini kidogo afadhali. Hata mimi pia nimefurahi. Nitoe tu shukrani zangu za dhati kwa wote ambayo watapata kufuata hii video na kuishare, kusubscribe, kucomment, kulike, kila kitu. Kama kuna chochote ambacho unaweza ukataka kushauria, kutoa kama vile maoni, andika chini pale kwenye comment, tutaifanyia kazi. Nitoe shukrani zangu zote kwa shirika la Foba Bukombe Ami wanaozidi kusupport Atlas Media, bila kumsahau Barthelemy ambaye anaifanya Atlas Media TV izidi kuendelea mbele kwa ajili ya support yake. Kila laheri na tukutane kwa wiki ijayo. Bye bye.